Meli TV Updates. Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare. Kutoka makao makuu ya kampuni ya huduma za meli jijini Mwanza hadi Nyakabindi, Bariadi, mkoani Simiyu. Tupo hapa katika maonyesho ya Nane Nane, kampuni ya huduma za meli au Marine Services Company Limited. Tumekuja kushiriki. Nini kimetufanya tushiriki hapa?
Naitwa ndugu Anton Steven, niko katika idara ya masoko na biashara. Tukuja kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka 2020 hapa mkoa wa Simiyu. Kampuni ya huduma za meli imekuja kushiriki kwa sababu sisi ni wadau wakubwa wa usafirishaji wa abiria na mizigo, na katika maonyesho haya tutakutana na wadau wakubwa kana kwamba wasafirishaji wa shehena kwa maana ya nafaka. Kwa hiyo ni fursa kwetu kujitangaza na watu waelewe tunafanya nini katika maziwa makuu.
Mimi naitwa Asman Shomari, mfanyakazi wa huduma wa kampuni ya huduma za meli ya MSCL. Mimi ni mfanyakazi mzoefu kwa siku nyingi, naelewa mambo mengi. Kwa hiyo nimekuja kutoa ushuhuda kwamba kampuni imejikita katika kuboresha huduma zake kwa kiwango cha zaidi ya 100%. Kama unavyoona hapa, wafanyakazi wote waliokuja hapa ni wafanyakazi wa weledi, wafanyakazi ambao wanajua majukumu yao na wanathibitisha kwamba Mheshimiwa Rais ametekeleza kile alichokiahidi. Ukiangalia pale, ule ni ukarabati meli kabla hazijakarabatiwa pale hizo picha. Lakini sasa hivi angalia upande wa pili, meli zimekarabatiwa kwa kiwango cha 100%. Tunathibitisha na kutoa ushuhuda kwamba huduma za meli zinazoongozwa na kampuni ya huduma za meli ni za viwango vya kimataifa kwa sasa hivi. Meli za kisasa na zile za kimataifa zina uwezo wa kuhudumia abiria wa nchi zote ambazo zinapakana na Tanzania kupitia maziwa makuu, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na Ziwa Victoria. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwamba wateja watakaokuja kuhudumiwa na kampuni ya huduma za meli wawe na 100% ya kupata huduma bora kabisa. Na sisi tunachotoa ahadi kwa Mheshimiwa Rais, pia vile vile kwa Mheshimiwa CEO wetu, ni kwamba wafanyakazi tutatoa 100% ya kuvitunza hivi vyombo ambavyo Mheshimiwa Rais amevitengeneza.
Mimi naitwa Mohamed Rume, natokea kampuni ya huduma za meli. Tumefika hapa kushiriki hii Nane Nane. Hasa dhumuni letu kubwa ni kuwaelimisha wananchi ubora wa huduma zetu tulizoziboresha, haswa kwa upande wa usalama. Kwa upande wa usalama tumeboresha sana. Tuna vifaa vya kisasa vya uokoaji kama hivi vinavyoonekana na vingine ambavyo hatukuweza kuja navyo vile viko kwenye meli. Kwa ujumla usafiri wetu kwa sasa ni bora katika maziwa yote matatu, Tanganyika, Victoria na Nyasa. Kwa hiyo tumetoa elimu ya kutosha na tunaendelea kutoa elimu ya kutosha kwa abiria wetu wanaofika kwenye hili banda la kampuni ya huduma za meli.
Tayari maonyesho haya yalikwisha zinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na sasa wanaendelea viongozi mbalimbali kupita hapa. Tunataraji Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muda wowote atapita pia kukagua na kuona shughuli zinazofanywa na wakulima, lakini pia wadau ambao wameshiriki katika maonyesho haya. Mimi naitwa Edmond Ruta Jama. Endelea kufuatilia kile ambacho tunakujuza tulichokuja kufanya hapa, lakini kile kinachoendelea kufanyika katika maonyesho haya.